Sisi tunaipokea katika mazingira ya uzuri, lakini nataka nikuweke sawa kidogo hapo. Alisema atatoa milioni 1 kwa kila mkoa wa Tanzania Simba kama endapo itaenda fainali. Ikiingia fainali atatoa kila mkoa, kuna matawi ya Simba, atasapoti milioni hiyo kwa gharama za nini? Za usafiri. Sijui unaelewa vizuri shekhe. Tunaichukulia kwa uzuri kauli yake na tunataka haya mambo sisi tulikuwa tunataka muda mrefu shekhe. Mambo ya vitendo tulikuwa tunataka muda mrefu, soma neno na porojo. Yaani haya mambo tulikuwa tunataka muda. Nataka nikuibie siri leo hii. Unapofikiri mzee Azim Dewji amekuja bahati mbaya sasa hivi kwenye Simba, inawezekana hizi habari za kwamba kuna mtu anakuja anaitwa Jayrutty ameweza kuzipata muda mrefu. Akaona nikifanya masiala hapa tunaonekana sisi hatuna maana. Ndio maana namuona sasa hivi msimu huu Simba kile anakoenda na yeye yu.
Yupo
Kwa wanataka waonekane na wao upande wa mwekezaji na wenyewe kuna mchango wanao kwenye nini?
kwenye klabu.
Unanielewa vizuri she? Lakini inahitaji akili kubwa ili kuelewa haya mambo. Kama huna akili kubwa na huijui timu yako vizuri huwezi kuelewa.
Kwani mwanzoni alikuwa wapi? Alikuwa haonekani, alikuwa haonekani.
Walikuwepo lakini ulikuwa unawaona.
Alikuwa anaonekana Salim kipindi hicho kabla hajateuliwa.
Sehemu yoyote she ambayo haina competition hiyo sasa, yani biashara ambayo haina ushindani bado itakuwa ni biashara ambayo haiko sawa sawa vizuri. Biashara yenye ushindani ndio biashara nzuri. Simba Sports Club leo hii inacheza nusu finali kwa sababu imekutana na watu wenye ushindani. Simba Sports Club kuna baadhi ya watu tulikuwa tunawaambia hii ligi ya Tanzania kuna timu ambayo inashinda kiurahisi. Kuna watu wanazidhamini klabu karibia 8 na kwenye mechi zao kuna watu wanazungumza, kuna habari za match fixing, watu wakawa waelewi, lakini wewe mwenyewe umejionea. Walihitaji goli moja waende robo finali, imewashinda, lakini Simba Sports Club walihitaji magoli zaidi ya 3 ila wameenda robo finali. Wewe unasemaje?
Sio nasema nyie ni shirikisho, wao ilikuwa klabu bingwa eh.
Shirikisho, mavi ya mbuzi yageuke karanga.
Sio sema ni shirikisho ilikuwa klabu bingwa.
Mavi ya mbuzi yageuke karanga. Kani hiyo klabu bingwa mara ngapi anacheza yeye? Nikuulize wewe. Hiyo klabu bingwa. Sisi sasa hivi ndio ana uhakika kucheza klabu bingwa baada ya Simba Sports Club kuipa heshima nchi hii na kuipandisha renki.
Yes, wanasema anacheza kwa sababu yeye ni bingwa wali.
Nielewe. Nielewe.
Si alichukua ubingwa Karimu?
Nielewe vizuri. Nasema hivi, Simba Sports Club ndio timu pekee nchi hii iliyosababisha na kuongeza point na kuwafanya Tanzania inapeleka timu 4 kwenye mashindano ya kimataifa, na sio kwa bahati mbaya, kutokana
Ya nne nakubali.
na strategy walizojiwekea Simba Sports Club na muendelezo wa miaka zaidi ya 6 kwenye mashindano ya CAF kufanya vizuri. Ndio maana sasa hivi Simba Sports Club ipo namba 4 katika vilabu bora Afrika. Sio kwamba walilala wakaamka tu wakapandishwa kule juu kama wanasema ukimwona nani kwenye tujue kapandishwa. Simba wamepambana, wamejikaza.
Wamepambana
Hawakutumia nguvu kubwa kwenye kuwekeza huku kwenye kudhamini timu 8, 7, sijui timu 10 kwenye ligi ya ndani ili wawadanganye watu waende wakafanya muendelezo wa miaka zaidi ya 6 kwenye mashindano ya CAF. Mashindano ya CAF utamuelekeza nani? Stellenbosch unamuona ni mdogo, lakini Stellenbosch ina tajiri mkubwa, sidhani kama Tanzania tunaye.
Hayupo
Sijui unanielewa? Stellenbosch au Al Masry unaweza ukawaona kwenye makaratasi ni wadogo kuliko hiyo kwa sababu labda wanawazidi fan base, lakini wanaomiliki zile timu ni watu wenye pesa kuliko.
kuliko timu yoyote hapa Bongo.
Utaenda kuwaelekeza nini wale? Unafikiri mjaa wale au Pamba Jiji?
Ja tena.
So Singida Black Stars utawaambia weka wachezaji benchi 6, sio wachezaji 7, nikiingia mimi nishinde.
Ah, huko mbona hata ifanani.
Hujaelewa, nirudie.
Sijakupata vizuri.
Nakwambia hivi, Simba Sports Club kufanya kwake vizuri katika mashindano ya CAF haijaja kwa bahati mbaya, kwa sababu imetumia nguvu nyingi na uwekezaji na watu wamekaa chini kwenye makaratasi na kwenye vitendo, kwenye kuinvest. Unaona Simba imefanya vizuri zaidi ya miaka 6 kwenye mashindano ya CAF, na ndio maana leo hii Simba inapeleka timu hizo. Hivi wewe unapofikiria kwa klabu Simba Sports Club ingeweza kufanya muendelezo wa miaka zaidi ya 6 kwenye mashindano ya CAF wanafanya vizuri kama wangetumia nguvu kubwa kwenye kuwekeza kudhamini timu 7 au 8 kwenye ligi ya Tanzania, kule tena kumdhamini nani ili akuachie?
Kwani udhamini unahusisha na kuachia Karimu?
Huwezi kuelewa. Utaelewa vipi na wewe hujasoma Cuba, umeishia Gongoni Primary School Tabora hapo?
Ah, we.
Huwezi kuelewa ndugu yangu. Inahitaji nguvu za ziada kidogo.
Kwa ni udhamini wa kimkakati.
Unauliza Sheikh. Unauliza. Na timu zote ambazo zilizoonyesha kwamba wao hawakubaliana na mambo yao ndio kama unavyoona hivi.
Lakini timu ya rais wanasema ya rais Coastal Union, mbona na yenyewe ina chapa yao?
Kwani unawaonaje wale?
Watu gani?
Au Coastal Union?
Sasa rais angekubali sasa.
Unawaonaje? Anakataje wewe rais?
Si wanasema ni Simba rais.
Sio shida kuwa Simba, she tumbo unalijua wewe. Kwa lugha rahisi inaelewa, kwa Kiswahili la fasani, kwa hiyo njaa unaijua wewe.
Njaa.
Unaijua vizuri njaa.
Mbaya.
Njaa imemfanya Manara kaisaliti Simba.
Njaa.
Imemfanya Clatous Chama kaisaliti Simba.
Yule si ana maisha yake.
Utaelewa tu taratibu. Imemfanya Enoki Inonga kaisaliti Simba. Joan Otos Baleke imemfanya kaisaliti Simba. Kennedy Johnson Juma.
Sasa hiyo inaingia tena saliti Simba njaa.
Achana na njaa. Utaelewa tu taratibu, Sheikh. Utaelewa tu. Umeweka milani ambayo sikuona, ila masikio yanasikia.
Kwani Simba njaa?
Utaelewa ba.
Sisi unasema kwamba umeisaliti Simba. Maana yake umejaa njaa au?
Njaa. Kwa lugha nyepesi ni sawasawa na wewe shehe, wewe na mkeo. Unamhudumia kila kitu, unampa kila kitu. Anachoona wewe, yaani unachoona yeye anastahili na vingine vya ziada anavyohitaji. Lakini kumbe moyoni mwake aliziki.
Aliziki. Na kama aliziki lazima atatupa huko
Atakuletea mpaka watoto wa nje ya ndoa, ni vile tu kitanda kizai haramu.
watoto wa njaa.
Atakuletea mpaka watoto wa nje ya ndoa, ni vile tu kitanda kizai haramu, huna budi kuwakubali.
Kwa hiyo unakubali.
Si kitanda kizai haramu, afu ule mkeo sio hawala.
Kwa hiyo Jean Othos Baleke Inonga njaa.
Nakwambia njaa imewafanya watu wote hao. Saizi wanaitamani Simba. Simba hii kabla ya ligi kuanza ilifanya kunuti. Albadi lilisomwa. Kuna baadhi ya wachezaji walijivunja hata kwenda kwenye kambi nje ya nchi hawakwenda na timu. Nafikiri kwa nini?
Si kama wachezaji gani?
Au nataka tukueleze yote Sheikh.
Maana wengi walienda ambao hawakwenda walikuwa majeruhi.
Wewe si mwandishi wa habari? Wewe si mwandishi wa habari? Simba Sports Club iliweka kambi msimu huu kabla ya ligi kuanza nchi gani?
Wale Egypt kama sija.
Kwa sawa. Ilienda na wachezaji gani? Wachezaji gani ambaye hawakwenda? Na huyo mchezaji hivi ni yaani mchezaji sasa hivi ni mtu mwenye yani hakuna mwana Simba anayemhitaji kifupi labda.
Hakuna mwana Simba?
Wako wapaka shedo wengi waandishi wa habari wanajifanya kuwaelezea hivi, wewe mwandishi wa habari umekaa kwenye redio yako utayajua mema ya yule mtu kushinda sisi Simba Sports Club.
Sasa si nimwachie ni nani kwanza huyo?
Kani alomng'ang'ania nani? Alomng'ang'ania nani?
Timu zinamtaka mwachie.
Nani alomng'ang'ania? Nikuulize wewe. Au mwandishi wa habari gani mwenye huo uhakika kwamba Simba Sports wanamng'ang'ania yule mtu?
Anaonekana
Simba ina Musa Pin Pin kama ala shehi, kamng'ang'ania mtu kama yule.
Kwa sasa hivi hana thamani.
Hujasikia? Niongee kwa sauti kubwa nirudie.
Kwani saizi hana thamani tena.
Thamani inaendana na wakati Sheikh. Kila mfalme na kila nabii na zama zake.
Kwani sinasikia kuna baadhi ya wachezaji wanahitaji kurudi Simba, ikiwepo na Chama.
Kama nani? Hatufanyi hiyo habari tena Sheikh. Bora ni msajili Faisal Salum moja kucheza Simba Sports Club.
Hera.
Sheikh, Simba sio timu ya kabila hiyo unavyofikiria wewe.
Ana bilioni 2.
Simba ikuanzishwa kwa ajili ya siasa, ni vile tu imezaliwa Tanzania.
Imezaliwa?
Tanzania.
Kwani kuna timu za siasa?
Kama hujui, kuna nembo yake ieleweki ya mpira wa miguu, ya kucheza basi ya ngumi, ya mwenge na jembe.
Sports maana yake anafanya kitu gani?
Je, basi nyundo na yenyewe, nyundo na jembe na yenyewe.
Kwani kuna nyundo na jembe? Wewe unaiona
Kuna mashindano ya hivyo.
ya nyundo na jembe
Nchi hii ndio timu pekee iliyokuja kwa ajili ya mpira na sio siasa, ni Simba Sports Club. Na ndio maana unaiona inafanya vitu tofauti na timu zote kwenye nchi hii.
tofauti? Sinacheza ligi moja na nyie.
Sio shida, huko situpo. Mkata, yani wanasema mkataa kwao mtumwa. Mkataa kwao mtumwa ndio Simba Sports Club. Hapa tupo tu. Ndio maana kuna mtoto mmoja aliimbaga sometime Bongo bahati mbaya. Ni msanii yule, kioo cha jamii.
Aliona hafai kuishi Bongo.
Ila kwa sababu ni nyumbani atafanyeje? Ila ukitafakari vizuri kauli yake ya Bongo bahati mbaya inaeleweka, na ndio Simba Sports.